Muigizaji wa filamu maarufu wa Nigeria CHIWETALU AGU akamatwa na jeshi la nchi hiyo. Jeshi nchini Nigeria limethibitisha kumkamata mchezaji filamu maarufu wa Nigeria CHIWETALU AGU kwa kuvaa vazi lenye bendera ya kikundi kinachotaka kujitenga Igbo na kuchochea watu kujiunga nacho. Jamii ya wazawa ya watu wa Biafra yani Igbo ni kikundi ambacho kinataka kujitenga kwa jimbo la kusini mashariki mwa Nigeria. Kulingana na taarifa kutoka makao makuu ya jeshi, wamemkamata wakati walipokuwa wakifanya msako wa wafuasi wa genge linalounga mkono jamii ya wazawa ya Biafra wanaotaka kujitenga nchini humo yani Igbo. Igbo ilipigwa marufuku Nigeria na jeshi inasema shughuli za Bwana Agu za kukinadi kikundi hicho ni kinyume cha sheria. Imeelezwa pia kwamba mchezaji filamu huyo alichukuliwa alipokuwa amevaa nguo zinazotambulisha kikundi hicho kwa ajili ya kumhoji, na ingawa alionyesha pingamizi, jeshi limefanya juhudi za kumweka mahabusu na linasema halikumnyanyasa wala kumtesa. Taarifa hiyo inaongeza kuwa ingawa jeshi linatambua haki za raia wote kwa kutembea kwa uhuru, kujieleza kama haki yao ya kikatiba, halitakubali ukiukwaji wa sheria wa mtu binafsi au kikundi kwa kuchochea umma kufanya ghasia au kuvunja sheria na utulivu. Kikundi kinachotaka kujitenga kiitwacho Watu wa Asili wa Biafra kimekuwa kikipambana na vyombo vya usalama vya Nigeria. Kundi hilo linataka eneo fulani kusini mashariki lenye watu kutoka kabila la Igbo wajitenge na kuunda taifa lao huru la Biafra. Kundi hilo lilianzishwa mnamo mwaka 2014 na Nnamdi Kanu ambaye alikamatwa na kukabiliwa na mashtaka ya ugaidi na uhaini. Mimi ni Kelvin Nyorobi na hii ni MwanaHALISI TV.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.